Tayari malaika huyu hapa.
Usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Bwana. Na tazama, utachukua mimba nao utazaa mtoto, naye jina lake utamwita Yesu. Huyo ndiye atakayemkuwa Mwokozi, Kristo Bwana.
Tayari. Makofi mengi na vigelegele kwa Bwana. Makofi na vigelegele kwa Bwana. Wakati Yusufu yuko busy na mambo yake, hana hili wala lile, mchumba huku kapata taarifa kwamba atazaa mtoto kwa njia ya ajabu. Ode.
Karibu mume wangu.
Asante sana.
Karibu.
Sasa hizi mke wangu.
Salama za kazi.
Ah, salama kabisa. Unaendeleaje?
Za kazini.
Ah, salama kabisa.
Pole na kazi.
Asante sana mke wangu.
Karibu mume wangu ukae.
Asante, asante sana. Naomba niandalie maji ya kuoga hapo nimalize.
Sawa mume wangu.
Kajipumzisha Yusufu baada ya kazi nzito.
Mume wangu, karibu maji ya kuoga tayari kwa.
Naam. Okay, asante sana mke wangu.
Sawa.
Anapeleka kuogeshwa kama tanga. Hatari sana. Haleluya.
Karibu keti mume wangu.
Asante sana mke wangu.
Mume wangu, karibu chakula tayari kiko mezani.
Naam. Okay. Pia tunaweza kula pamoja.
Sawa mume wangu, hakuna shida.
Okay.
Karibu mume wangu.
Asante sana.
Amina. Umeshiba mume wangu?
Ah, nimeshiba tayari mke wangu.
Sawa. Sasa mume wangu, muda wa kupumzika, maana umetoka kazini, umechoka, muda wa kupumzika sasa.
Naam. Okay. Ndio. Okay, twende tukapumzike pamoja.
Sawa.
Jamani, makofi na vigelegele. Napenda wakati tukio linaendelea muongeze makofi na vigelegele wapendwa. Hii kazi sio kazi ya kitoto. Haleluya. Amezaliwa ni burudani. Sema amina. Msikae mkawa kinyonge.
Mume wangu, kumekucha, natakiwa ukaoge uende kazini.
Naam, naam. Okay, usijali.
Ehe, lakini muda unaoenda kazini, mimi nakuomba ruksa niende kwa dada yangu nikamsalimie.
Okay. Naam. Ah, okay. Okay.
Eh.
Hautalala lakini.
Hapana, sitolala, nitarejea.
Okay, basi jitahidi uwahi mapema.
Sawa.
Mimi nitaenda kazini.
Sawa.
Basi kazini.
Makofi na vigelegele. Mariamu anakwenda kwa ndugu yake Elizabeti. Anakwenda kwa ndugu yake Elizabeti kumsalimia. Ameambiwa asilale huko. Haleluya. Makofi na vigelegele kwa Jehova. Haleluya. Ni mwendo kidogo. Hey. Alafu huku carpenter anaendelea na kazi yake kama kawaida, mambo mengine yanaendelea. Ndo anarudi. Makofi na vigelegele. Mariamu amerudi kutoka kwa ndugu yake Elizabeti. Haleluya. Jamani, ongeza makofi na vigelegele. Wakati Yusufu mume wake, mchumba wake yuko busy, anarejea nyumbani.
Karibu mume wangu.
Tesa. Ah, umesharudi?
Nimesharudi za huko kazini.
Ah, salama kabisa mke wangu.
Unaendeleaje huko kazini?
Ah, salama. Dada anasemaje huko?
Ajambo, karibu mume wangu.
Asante sana mke wangu.
Karibu.
Okay. Sasa niandalie maji ya kuoga mara moja, maana nimechoka hapa.
Sawa.
Sijisikii vizuri.
Sawa mume wangu. Mume wangu, maji tayari, karibu kwa.
Naam. Okay, sawa mke wangu, hamna shida. Hivi ni mambo ya namna gani haya? Ghafla sijawahi kufanya naye chochote. Ghafla tu. Ghafla nashangaa mke wangu ana mimba kweli?
Kazi imeanza.
Mimi ni nani? Nimefanya nini? Mungu ameniacha. Haya ni mambo ya namna gani? Hamna haja hata hiyo posa yenyewe naiachana nayo.
Yusufu amecomplain.
Hapa kuanzia leo nakwenda kuachana nayo. Sijawahi kufanya naye chochote. Haya ni mambo ya namna gani?
Yusufu amepagawa baada ya taarifa za ujauzito wa mchumba wake. Hajawahi kukutana naye afanye jambo, lakini tayari ngoma ishaingia.
Mume wangu, chakula tayari, karibu.
Nitakula kesho sasa.
Haelewi somo.
Matunda.
Ah, kesho ruhusa.
Haelewi.
Basi uende ukalale ukapumzike.
Maana sijisikii vizuri. Okay, asante.
Mambo yashakuwa mengi. Ongeza Makofi na vigelegele kwa Bwana. Chapa makofi na vigelegele. Yusufu amepewa taarifa au ameona mkewe mjamzito tayari. Anashangaa wakati yeye hajasababisha. Bado alikuwa anajiandaa, kumbe ukingojea ngojea hujangojea naumiza matumbo tayari Yusufu.
Yaani sijisikii kufanya kazi kabisa. Haya ni mambo ya namna gani? Yaani huyu mwanamke namuacha. Yaani kabisa. Yaani siona haja kabisa ya kukaa naye. Namna gani akakae na mumewe aliyempatia ujauzito? Ngoja nipumzike zangu mimi hapa.
Yusufu huyo baada ya kuona mke wake mtarajiwa na ujauzito tayari, amepata mawazo ya kutosha sana. Anawaza kumwacha mkewe kwa siri. Alipokuwa na hekima Yusufu huyo. Tuone ngoma itakuwaje. Ghafla
Mwana wa Daudi,
malaika Gabrieli tena.
nimekuletea habari. Usihofu kumwacha Mariamu mkeo, maana tazama, mimba hiyo ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu utokao juu. Nawe nenda ukamchukue mkeo.
Makofi na vigelegele.
Inawezekanaje? Kumbe Mungu ni mkubwa. Nikajua ninaweza kumwacha mke wangu. Kumbe ni mimba kutoka na uwezo wa Roho Mtakatifu. Basi sawa. Hodi mke wangu.
Karibu mume wangu.
Sasa hizi mke wangu.
Salama za kazini.
Unaendelea? Salama kabisa.
Unaendeleaje na kazi?
Namshukuru Mungu niko salama.
Karibu mume wangu.
Asante sana mke wangu, usijali.
Anamuhagi.
Usijali.
Askari Gabriel, na kuhitaji hapa mara moja.
Huyo atakuwa Mungu sasa. Huyo Mungu huyo.
Habari za kazi?
Salama mfalme na uishi milele.
Amen, nitaishi. Majira na wakati wa kuhesabiwa watu wote na mataifa yote umewadia.
Herode
Hivyo ninakuagiza uende katika miji yote ya Yerusalemu ukapige panda kuwaita watu wote warudi kila mmoja mmoja kwenye mji wa nyumbani kwao ili waweze kuhesabiwa. Baada ya hapo utaniletea idadi ya watu wote tuweze kufahamu. Jambo hilo nataka likatendeke kuanzia sasa. Haya, nenda haraka.
huyo kweli ni Herode.
Asante mfalme.
Mfalme Herode ametoa agizo watu wote wahesabiwe. Na kamanda amechukua oda, anaanza kupiga mbiu ili watu wahesabiwe kwenye majimbo yao. Hiyo ni mbiu inapigwa, taarifa ya watu wote kuhesabiwa kutoka kwa mfalme.
Hii ni sheria iliyotoka kwa Kaisari Augusto katika mji wa Yerusalemu. Mfalme Kaisari Augusto katoa maelekezo, kila mmoja mmoja atarudi katika kijiji alichozaliwa, atarudi katika mkoa alikozaliwa, atarudi katika kitongoji alichozaliwa, ili ukapate kuhesabiwa, ili apate kujua idadi ya watu walioko katika mji wa Yerusalemu, apate kupanga mambo namna atakavyoenda.
Afande huyo
Mwenye masikio na asikie.
tayari, makofi mengi na vigelegele. Amen. Anakwenda jimboni kwake kuhesabiwa. Na watu wa sensa wako hapo na kalamu zao, wanaandika majina na hesabu. Tunamuona Yusufu naye na mchumba wake akiwa mjamzito wanaelekea jimboni kwao kuhesabiwa, na jimbo lenyewe ni Bethlehem ya Uyahudi. Jamani, makofi na vigelegele.
Vipi ndugu yangu? Samahani, naomba
Anaomba ridhaa jamani.
Karibu.
Mimi tangu asubuhi niko hapa kwenye foleni. Hapana, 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 muda unaenda, muda unaenda.
Unaitwa nani?
Sasa hivi ni zamu yangu na mimi hapa.
Natokea mji Saizi ni zamu yangu.
Galilaya, kijiji kinaitwa Kana.
Ah, unaenda wapi? Saizi ni zamu yangu, subiri kwanza hapa. Mimi nawahi kazini.
Mambo yalikuwa mengi hapo. Yusufu anaomba andiko.
Samahani mheshimiwa, na mke wangu hapa ni mjamzito na haya uchungu umemshika.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo naomba nihesabiwe hapa mwanangu.
Yuko wapi huyo mke wako?
Huyo hapa.
Hebu msogeze karibu.
Okay.
Samahani, nyinyi wengine tusubiri kwanza tumalize na mama hapo mjamzito. Ndio.
Jamani, makofi mengi na vigelegele.
Umesema mkeo anaitwa nani?
Anaitwa Mariamu Magdalena.
Maria Magdalena. Mnatokea kijiji kipi?
Yerusalemu.
Yerusalemu. Na wewe mumeo unaitwa nani?
Yusufu Daudi.
Yusufu Daudi.
Yeah. Samahani, sasa mke wangu ana uchungu unamshika, tunaomba hatuwezi kupata vyombo hapa.
Aha, sasa kutokana na zoezi linaloendelea kwenye mji wetu, vyumba vyote na hoteli zote zimejaa.
Ah. Okay.
Lakini barabara hii unayoiona, ukinyosha kuja kushoto, hapo nyuma kuna holi la ng'ombe.
Yeah.
Pata mfano mama kwa ajili ya kujifungua.
Okay, nashukuru sana mganga.
Asante.
Nashukuru sana.
Tuendelee na yule aliyekuwa amebaki.
Jamani, makofi mengi na vigelegele kama unaelewa.
Unaitwa nani?
Naitwa Olimu.
Okay. Unatokea kijiji kipi?
Natokea Yudea.
Asante.
Makofi mengi na vigelegele wakati sensa inaendelea. Tayari. Tayari. Oho, tayari. Ongeza makofi, kuna mtoto analia tayari kazaliwa. Kazaliwa mtoto mahali fulani hivi kwenye kona kule. Ongeza makofi na vigelegele. Oh.
Nzuri jamani, nzuri.
I said,
Ile nyota ile.
Mamajusi hao kutoka mashariki walichungulia nyota.
Ni akina nani?
Heshima yako we kamanda. Sisi ni mamajusi wa mashariki.
Ndio. Mnataka nini?
Tumekuja kumuona Mfalme Herode.
Haya, subiri hapo anakuja.
Sawa.
Protocol wa Herode ana mambo mengi sana.
Hapana. Kuna wageni hapo hapo nje.
Sawa, subiri hapo kwanza.
Wanamtaka mfalme Herode.
Sawa. Waambie wasubiri kwanza.
Hey, tena.
Mfalme, uishi milele.
Ndio, kamanda. Na nitaishi.
Hey.
Kuna wageni huko nje.
Ni konki.
Ruhusu waingie.
Hey.
Sawa mfalme.
Hadi Herode alikuwa konki. Tayari mamajusi wanaruhusiwa kwenda kuonana na mfalme Herode. Makofi na vigelegele.
Sawa kamanda.
Ongeza makofi na vigelegele kanisa.
Haya, ingieni.
Wameruhusiwa kwenda kumwona mfalme Herode. Hao ni mamajusi, yaani wasoma nyota, wataalamu wa nyota, astrologers.
Ndio kamanda. Wameshafika wageni.
Sawa. Waambie wanipate.
Ehe, maelekezo kwa mtu wamfuate wapeleke kwa mfalme. Ndio huyo hapo konki.
Sawa. Mfalme.
Ndio kamanda.
Wageni wako hapa.
Waruhusu.
Karibuni.
Asante kamanda.
Haya, wanaingia kwa mfalme Herode tayari.
Mamajusi.
Wanaheshimu.
Ndio, heshima yako e Mfalme Herode, uishi milele.
Karibuni. Na nitaishi.
Oho.
Tumekuja kuleta habari ya kuwa kuna nyota tumeiona mashariki.
Ndio. Nyota.
Ndiyo Mfalme Herode, inaashiria kuna mtoto amezaliwa ambaye ni
Mtoto.
mfalme wa Wayahudi.
Mtoto gani tena? Mtoto mfalme wa Wayahudi?
Ehe. Mhm.
Kuna mfalme zaidi yangu hapa? Mamajusi, mbona unaniletea mzaha?
Ndiyo mfalme.
Kuna mfalme katika nchi hii zaidi yangu mimi? Eh? Mbona mnaleta mzaha? Mbona mnanivuruga kichwa? Kuna mfalme katika nchi hii zaidi yangu mimi? Mimi ndio mfalme katika nchi hii.
Hakuna mfalme zaidi yangu mamajusi. Mesha nivuruge kichwa.
Oho. Tayari.
Mamajusi.
Ndio mfalme.
Sasa subirini hapo nje kwanza.
Asante.
Makofi na vigelegele kwa Herode.
Kamanda, njoo hapa.
Shavurugwa tayari Herode.
Mamajusi wamenivuruga sana. Mwite kamanda mwenzako mje hapa.
Kamanda.
Ndio kamanda.
Mfalme anakuhitaji.
Sawa kamanda.
Jamani, makofi hayatoshi na vigelegele.
Ndio kamanda.
Uishi milele.
Na nitaishi.
Ndio mfalme.
Sasa nimewaita hapa. Mamajusi wamenichanganya kichwa. Wanasema kuna mtoto wa mfalme wa Wayahudi amezaliwa.
Mfalme?
Ndio.
He.
Na mimi imenivuruga kichwa. Naona kama wanataka kunipindua kwenye kiti changu hiki. Mimi ndio mfalme hapa. Hebu sogeni karibu tujadili jambo kidogo.
Watete.
Sasa kamanda,
Mfalme,
unatoa ushauri gani kuhusu hili jambo?
Sasa mfalme, nina wazo. Naomba uwaruhusu mamajusi waende mpaka kwa yule mtoto.
Ndio kamanda. Ndio.
Wakamsujudie.
Ndio.
Baadaye njia walioingilia ndio watakayorudia, ili waje watupashe habari na wewe ukamsujudie.
Wazo zuri kamanda umetoa, lakini nimeshavurugikiwa kichwa hapa. Waite waje.
Sawa.
Wanaitwa tena mamajusi kurudi kwa Herode.
Mamajusi.
Makofi na vigelegele wapendwa.
Ndio kamanda.
Mfalme anawaita. Fuateni. Mfalme.
Ndio kamanda. Mamajusi.
Heshima yako kama mfalme.
Sasa mamajusi.
Ndio mfalme.
Mimi naona mwelekee hii njia hii, muifuate hii njia moja kwa moja mpaka huko mbele mtakutana na huyo mtoto. Mwende mkamsujudie, alafu mniletee mimi taarifa na mimi niende.
Sawa mfalme.
Mamajusi msikawie.
Sawa mfalme.
Asante.
Herode amewazuga mamajusi. Amewazuga. Makofi na vigelegele kwa mamajusi wanakwenda sasa kumwona mtoto Yesu Bethlehem ya Uyahudi, huko kwenye holi la ng'ombe alikozaliwa. Jamani, makofi hayatoshi. Herode ishavurugwa tayari. Mtoto huyo.
Kazuri. Wow, kazuri. Hongera Mariam.
Jamani,
Tunu. Uvumba. Dhahabu.
wanamtolea tunu, uvumba, dhahabu, manemane. Wametoa sadaka au zawadi zao kwa mtoto aliyezaliwa. Mamajusi wamemaliza kazi yao. Makofi na vigelegele. Jamani, ningeona makofi ya kutosha kwenye kipengele hiki. Yaani mtoto amepokea zawadi kutoka kwa hao astrologers, mamajusi kutoka mbali sana mashariki, na sasa wanajipanga kwa namna gani wanaweza karudi kwa Herode, lakini kuna namna fulani wamemzuga na wao kama alivyowazuga yeye. Haleluya! Jamani, makofi na vigelegele. Kipengele hili.
Wapashe habari, njia mlioijia msirudie, kwa maana Herode anataka kuichukua roho ya mtoto. Shikeni njia nyingine na muondoke.
Makofi na vigelegele. Wameshtuka mamajusi. Nini kimetokea?
Nimeota malaika anasema Mfalme Herode anataka kumuua mtoto. Inabidi tusirudie njia hii. Tuondoke.
Mimi nimesikia.
Ehe. Na nini umesikia? Twende kazi. Jamani, wakabadilisha njia. Makofi na vigelegele kwa Bwana. Wakatii maelekezo ya malaika aliyewaambia wasirudie njia ya Herode, yaani wasirudi kwa Herode, warudi zao kwa njia nyingine. Makofi na vigelegele kwa Bwana. Mpango wa Herode. Ongeza makofi na vigelegele kama unaelewa. Haleluya, haleluya. Jamani, shangwe sio shangwe. Mbona sioni makofi mengi na vigelegele? Twende kazi. Herode bado anasubiri akiwa amejaa upepo. Malaika tena, hao ni wachungaji wanetu sasa, hao ndio wanetu sasa, wachungaji. Unaona? Si unaona?
Siogope wachungaji wa kondeni.
Ehe.
Nimewaletea habari ya furaha na habari njema. Na tazama, katika mji wa Daudi amezaliwa mkombozi, Kristo Bwana. Kwa hiyo mtakuwa kwenda kumsujudia.
Kwisha habari tayari. Hao ndio wachungaji, hawaelewi nini kimetokea. Yaani walikuwa wanakwenda tunataka sisi romudiega, walikuwa wamefeli. Haleluya. Makofi na vigelegele kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Hey, wanakwenda kumsujudia mtoto.
Mfalme Yesu Kristo, mkombozi wetu, tunafurahi kukuona. Oh, asante Mungu. Asante.
Wachungaji hao wamemsujudia mtoto Yesu. Wachungaji wamemaliza kumsujudia mtoto Yesu, wanarudi sasa. Twende kazi kwa Herode. Ni nini kiliendelea baada ya kuwa amezugwa na mamajusi?
Kamanda, kuja.
Chap.
Ndio mfalme.
Sasa unasikia kamanda?
Sawa.
Naona mamajusi nimewaagiza lakini wamechelewa kuleta habari hapa. Mwite kamanda mwenzako mje hapa.
Ndio mfalme.
Fanya haraka.
Sawa mfalme.
Amen, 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 amen.
Haya.
Mfalme anakuhitaji.
Sawa kamanda.
Ongeza makofi na vigelegele jamani. Amen, amen.
Ndio makamanda.
Ndio mfalme.
Nimewaita hapa, nataka niwaambie jambo. Mamajusi nimewasubiri, naona hawarudi, wamechelewa kuleta habari. Kwa hiyo mimi nawaagiza, piteni kila wilaya, kila kijiji, kila tarafa, anzeni kuua mtoto kuanzia mwaka wa siku moja mpaka miaka miwili. Watoto wote wa kiume ua kuanzia siku moja mpaka miaka miwili, ua kabisa. Alafu mje hapa mniletee taarifa.
Ndio mfalme.
Fanya haraka.
Sawa.
Hiyo ndio oda ya mfalme Herode baada ya kuwa amezugwa na mamajusi, hawakurudi kwake kwa taarifa. Sasa kazi ya mauaji imeanza, imeanza, imeanza. Shughuli imeanza, shughuli imeanza, shughuli imeanza. Jamani, unaona sasa? Yaani kila kona ni kilio, kila mji ni kilio, kila mji ni kilio. Mtoto kuanzia mwaka 0 mpaka miaka 2 walikufa kwa bidii. Ona sasa maaskari wa Herode wanamuua watoto hovyo hovyo. Anayetafutwa ni Yesu, anayetafutwa ni Yesu, anayetafutwa ni Yesu. Twende chapu kwa haraka. Wanarudi. Jamani, makofi na vigelegele.
Ndio mfalme.
Ndio, mmerudi?
Kazi tumemaliza.
Mmemaliza kazi?
Ndio.
Mna uhakika?
Ndio.
Sasa nataka mnipeleke, mnisindikize nikapumzike.
Sawa mfalme.
Mfalme alikuwa mtemi sana, anasindikizwa kwenda kupumzika alipokuwa koki. Jamani, makofi na vigelegele vingi. Sema amina, amina. Haleluya, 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 haleluya. Herode kasindikizwa kwenda kupumzika.
Kitambo. Shughuli imeisha. Mariamu ndo huyo. Ongeza makofi na vigelegele kwa Bwana.